Tunarekodi yani tu hapo bwana, mtu uko kwenye maneno yako ya maana anakuja anaingilia kati.
Ili mradi tu.
Juzi hivyo hivyo mtu hapa amekuja mtu hapa kamfadhili kutafuta watoto ambao kidogo wana mapungufu. He! Mfadhili hajaanza kuongea katoka mtu alikotoka anambia mfadhili za saizi naomba la machungwa kweli.
Usiniambie.
Anataka kumshika mkono mfadhili kamsuka. Ai! Jua la hivyo Arabu apendage nani eh?
Yapende nini?
Hapendi ngija ngija eh.
Labda alikuwa na udhu.
Alivyomsukuma ule mbongo mpaka chini.
Kuna mwingine akiwa anataka ana udhu wake mwenyewe anataka swali hata.
Ah, jamani alivyomsukuma kikono alivyokurusha kama bastola, akaingiza kwenye nani? Nataka kazi.
Anaogopa kushikwa.
Eh, ile mwana bwana leo kwa kazi leo. Tukamwambia vipi eh? Mwarabu alifoka dakika hiyo kapenda kwenye gari akasema tumekosa msaada leo.
Kwa hiyo wanakuwa wanakuwasaidia msaada gani?
Wanaangalia watoto ambao kidogo wana mapungufu wanakuja kuwapa huduma, mfano kama basikeli.
Huduma gani? Ah, wanaita baskeli.
Sasa kaja ndo anaongea. Mama hata ule mlevi alikotokea.
Ah. Wanaletwa na nani?
Unatoka na mheshimiwa.
Viongozi. Ah. Kwa hiyo wanawasaidia watoto lakini.
Eh, ndio hivyo bahatike mtu wako. Uwae kwenye hilo zoezi.
Yaani mtoto. Why?
Tunawahi paka tunagombana.
Eh.
Kila mtu anakuja na mtu wake hapo. Sio baskeli bimbili bimbili mtu mpaka unaona tairi. Unapozigombania.
Huyu anavuta huku, anavuta huku.
Eh, mwingine kwa uchungu mpaka anakalia yeye ambaye mwenye nguvu zake ili mradi asichukue mtu mapambano.
Anamwahia mtu wake.
Anamwaia ndio.
Sasa singekuwa inaenda kwa orodha, sema tu ni watu wa huku tu sio wastaarabu.
Na sisi huku kwenye swala la msaada kweli upambane.